Wa mashindano Dr. Pius Chaya, mashindano yafana kweli, na ilikuwa ni vigumu kiasi gani kuyaandaa, lakini pia najua ni kwa mara ya kwanza. Mafanikio, amini malengo yako yamefanikiwa?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa mfano kwetu, alianza na sisi tumefuata. Lakini nimshukuru mkurugenzi ambaye amekuja kwa niaba ya waziri wetu wa michezo, sanaa na utamaduni kwa kufika, na kwa kweli ameniinspire sana, kwa sababu alipofika tu wananchi wakawa wanamshangilia, wanasema this is the right person, yani huyu ndio mtu sahihi uliyetuletea. Kwa hiyo ni jinsi gani amenipa heshima kufika hapa. Wakati naanzisha haya mashindano, kwa kweli niwashukuru sana Madifa. Bila Madifa nisingefika hapa. Walikuwa wananiguide, wananielekeza kila kitu. Mheshimiwa, tunafanya hivi, tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo mkurugenzi, haya mafanikio unayoyaona ni pamoja na juhudi za Madifa, kwa sababu Madifa wamesimamia. Kuna kipindi mimi nilienda Ghana kwenda kumsaidia Mheshimiwa Spika kule, lakini vile vile nilienda kwenye mkutano, nilikaa siku 15. Wakati naondoka ndio ligi ilikuwa imeanza, lakini niliwakabidhi Madifa kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Manyoni, mkurugenzi wangu, watendaji wa kata, maafisa elimu, maafisa tarafa walishirikiana wakaratibu, tukaunda kamati katika ngazi ya kata, katika ngazi ya tarafa, mpaka tukawa katika ngazi ya jimbo. Kwa hiyo ule mfumo ndio umetusababisha hii shughuli ikawa rahisi kiasi hivi. Kwa hiyo mimi kipekee ni washukuru wote ambao mmehusika kwa namna moja au nyingine. Tumeweka historia kwenye hiki kitu. Wengi walisema hiki kitu kigumu sana. Nilitoa jezi kwenye timu 130. Nilitoa mipira kwenye timu 130. Wakasema kwa nini usiishie tu kutoa jezi na mipira? Niliwaambia nahitaji kuibua vipaji, lakini nahitaji kuwaunganisha vijana. Ningetoa tu jezi wangeziweka kwenye makabati. Lakini kwa kupitia jezi kama ulivyosema, ni rahisi kuwashindanisha na utakiona kipaji cha kijana. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi, lakini niwashukuru waandishi wa habari, wamekuwa mstari wa mbele kwenye mashindano yetu yote haya, wametoa taarifa, na niwaombe sasa, nikuombe mkurugenzi, sisi tupo tayari kusaidiana na halmashauri kuunda timu ya halmashauri. Tumeona majiji mengi yameunda timu. Jiji la Dodoma, Mbeya, Mwanza, waziri mkuu kule ana timu. Tunaweza tukatumia mapato ya ndani tukawa na timu yetu ya vijana. Tunataka vijana wetu wacheze huko Yanga, Simba, wakacheze huko Azam, wachukuliwe. Nitatamani kuona kwa kupitia ligi hii sasa angalau vijana wangu wanachukuliwa wanaenda kucheza kwenye